Tunakukaribisha tena na tena tena kwa ajili ya kongamano la vijana litakalofanyika tarehe 12 mwezi wa 6 mpaka tarehe 18 mwezi wa 6. Tunamtukuza Mungu kwa namna ya ajabu, kwa maana vijana wote tunakwenda kupata kibali mbele za Mungu kwa kulisikia neno la Mungu na kumfurahia Mungu. Lakini vile vile Mungu anajifunua wazi wazi kwa namna ya kuzungumza na sisi kupitia walimu ambao watapata kibali kusimama madhabahuni ndani ya wiki nzima hiyo. Tunamshukuru Mungu kwa maana tunakukaribisha wewe uliye kijana sehemu yoyote ile katika mkoa wa Dar es Salaam, Kinyantila, tunakukaribisha sana. Ikiwa unatokea zako Banana, unashuka Banana pale unapanda gari za Nyantila, unashuka kituo kinaitwa stendi ya zamani. Ukiuliza tu kanisa jipya au kanisa ambalo liko karibu na Marekani, unafika hapo unakaribishwa sana. Kwa wale ambao wanatokea Temeke, Buza, wanashuka kwa Mama Kibonge, wanapanda bajaji za Nyantila. Napo watashushwa stendi ya zamani. Ukiuliza kwa Marekani ama kanisa jipya, napo vile vile unaweza kufika. Tunawakaribisha sana vijana wote mbalimbali. Mkaribu sana, na vile vile tutakuwa na ibada zetu za kufanyika asubuhi na jioni. Lakini siku ya Jumatatu tunaifungua ibada, kongamano letu huwa linafunguliwa jioni. Amen. Siku ya kwanza ambayo inakuwa Jumatatu inafunguliwa jioni. Lakini siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ambayo ni mwisho, ibada zote zinafanyika asubuhi na jioni. Amen. Lakini kwa asubuhi tunakunywa kwanza chai, then tunaingia kwenye darasa. After hapo, baada ya darasa tunakula chakula chetu cha mchana, then tunarudi darasani kwa ajili ya kipindi cha jioni. Kipindi cha jioni kinapoisha tunakula chakula chetu cha jioni tena. Amen. Kwa wale ambao watatoka mbali, sehemu za kulala zipo, kwa hiyo tunawakaribisha sana, na chakula vile vile kipo. Na at the same time tuna mavazi yetu maalum ambayo tutavaa ndani ya mwaka huu. Mungu ametupa neema, tutavaa rangi ya blue bahari. Amen. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana kutoka Mbeya, vijana kutoka Morogoro, vijana kutoka Njombe, vijana kutoka Iringa, Tanga na mikoa mbalimbali, na watu wote waliokuwa kwenye mji wa Dar es Salaam. Karibu sana tujifunze neno la Mungu. Karibu sana tujue kwamba vijana anayo nguvu katika namna ya kuendesha familia, ya kuendesha kazi ama biashara, namna ya kunena neno la Mungu, namna ya kutafakari. Maana tunaamini kabisa vijana anayo nguvu ya tofauti katika utumishi wake na katika nyanja mbalimbali. Karibu sana kijana, na kukaribisha sana sana, na Mungu akubariki.